Hapa Dennis Nkane, Wanda Kid. Mashabiki wanashangilia wakiwa wanaamini kwamba ni moja ya timu ambayo imefanya kazi kubwa katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi. Hawa ndo wanafika wakati huu. Muona mwamba kabisa Joyce Lomalisa, nyota wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano katika mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Ni yeye pia alionyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo wa pili dhidi ya Mamelodi ugenini. Huyo hapa pia naona na mizigo yao kama hivyo. Yule mwamba ambaye alibadilishiwa nafasi kutoka kiungo akaenda kwenye ukabaji, huyo hapa Maxi Nzengeli. Namuona Maxi Nzengeli hapa, mwamba kabisa, na mashabiki wanaitambua kazi yake namna alivyofanya dhidi ya Sundown Mamelodi, wanalijua balaa lake. Ya, ni hatua kubwa ambayo wameweza kufika Yanga kwa mara ya kwanza wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika na kufika hatua ya robo fainali. Unaona Nickson Kibabage mwamba kabisa akiwa na Zawadi, akiwa na Faridi, sio Zawadi, Faridi. Yule beki ambaye ni msumbufu mwanzo mwisho, Baka mzawa mmoja hivi ambaye Mamelodi hawakuwa na nafasi ya kufanya vizuri mbele yake. Baka na mashabiki, alafu unamuona Guede mwamba huyu hapa Guede, mshambuliaji wa Yanga huyu alianza kikosi cha kwanza. Guede mchezo ule wa uwanja wa Mkapa alianza benchi, alafu Clement Mzize akaanza. Sasa hapa ndipo ambapo leo amerejea, na hapa mwamba kabisa hapa Sure Boy, Sure Boy, alafu na huyu hapa ndo yule mwamba Pacome Zouzoua. Miongoni mwa waliokuwa kwenye msafara ni pamoja na meneja, na yeye pia huyu hapa anawasili hapa, meneja wa Yanga. Meneja akiwa anatoa maelekezo hapa. Kiungo ambaye katika zile penalty ambazo Yanga waliweza kupiga wakamtesa yule William kipa wa Mamelodi, ni pamoja na mwamba kabisa Okra Magic. Unakumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Skudu Makudubela